Right, hello, inakuwaje timu ya watu wangu wa nguvu? Naitwa Shaks. Karibu sana tena ndani ya channel za kwetu hapa. Tupo live kabisa kutoka katika makao makuu ya Jubilee House na tupo na mwaniaji wa kiti cha MCA katika wadi ya Kariobangi North. Inakuwaje mzee?
Safi sana.
Ehe.
Niko uzima kabisa.
Labda kwa haraka tu kwa wale ambao bado hawajakufahamu kwa majina, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Honorable Kimani Mithamo. Mimi nasimama MCA pale Kariobangi North. Watu wa Kariobangi North wamesema ule tu mtu anaweza endeleza kazi ya Joel Munuve ni Kimani Mithamo na hakuna mwingine, wananiita Gen Z huko kwa ground.
Gen Z ambaye miaka imeenda ama ni Gen Z wa ukweli?
Mimi ni Gen Z wa kweli, hakuna mtu ambaye anijui.
Ehe.
Mimi nimekuwa hii maandamano kutoka June 25, 2024 tukakuja hadi wa saa hii bado tuko kwa maandamano, kwa sababu tuko na maandamano aina nyingi. Pia tuko na maandamano ya ofisi na kukuwa elected. Sasa tunataka ma-Gen Z wapate cheo ili tuweze kubadilisha tukiwa ndani ya system.
Thank you, nice. Sasa tunapokuwa tunazungumzia stori za kuwania, labda tayari umepata chama ama ndio umekuja kuomba nafasi kusimama na chama cha Jubilee?
Asante kwa hii. Kitu ya kwanza, mimi nikiwa Gen Z, sijakuwa Gen Z kwa sababu ya kitu ya hivi hivi tu. Nilikuwa serikali ya Uhuru Kenyatta, na kwa maana nasema niliingia Gen Z kwa sababu walioharibu serikali ya Uhuru Kenyatta walipata serikali yao hii ya Kenya Kwanza. Lakini Kenya tunaona hata ni heri ile serikali ya Uhuru, kwa sababu ile serikali ya Uhuru ilileta NMS hapa Nairobi, tukaona mambo yalifanyika vizuri. Kwa hivyo mimi nimekuwa Jubilee kutoka kitambo, na hata leo nafurahia sana nimerudi nyumbani. Kwa maana nasema natumaini sana kubwa ati hii nomination ya Jubilee ikikuja, si lazima hata pia tufanye nomination. Tunaweza angalia portfolio ya kiongozi tuone amefanya nini kwa muda na kwa chama.
Nao na tayari ushapewa tickets ama unangoja mnasubiri nominations zifanyike ama mchakato huwa ukoje kwa mchujo pale ndio tupate nani anapewa certificate ya kusimama pale Kariobangi North?
Kitu ya kwanza niko na matumaini certificate ni yangu, kwa sababu hata ukiangalia Uhuru Kenyatta alisema Gen Z wasilipishwe fedha yoyote na pia wapatiwe kipaumbele, kwa sababu viongozi wa leo na wa kesho ni Gen Z. Kwa hivyo mi najua Jubilee itafuata kenye kiongozi wa Jubilee alisema na watanipatia hii certificate. Na mi naona ni kama niko na hii certificate kwa sababu hata pale kwa ground watu wananiita MCA. Sasa sijui certificate ya Jubilee na IEBC ni gani ya maana, lakini mi kenye najua hata watu washakubali Kimani Mithamo ni yeye MCA.
Now, labda tumeona umefungiwa kuingia katika majengo makuu, makao makuu ya chama, na wewe unasema ya kwamba certificate tayari umepewa.
Yeah.
Sijui kama umepata nafasi labda ya kumpigia simu ama kuzungumza na Secretary General wa chama.
Mimi niko hapa leo kwa sababu hapa kunaendelea ule mkutano wa NDC. Lakini Kenya tuna, mimi nataka kuambia watu wa Jubilee, the special NDC ni ya kupanga ambapo Jubilee itaweza kupata viti nyingi sana itakayokuja 2027. Kwa hivyo mi nawaambia hakuna haja mfungie ambao wanafanya by election saa hii, kwa sababu tunaona hata watu wa Katondo wananipigia. Kuna rafiki wangu anaitwa Edwin wa pale Katondo, anasema hata Shosho anapata calls nyingi, na unajua Shosho ako England. Nikisema Shosho nasema ni Mama Ngina Kenyatta ambaye ni yeye mkubwa na ni ana direct hii chama. Saizi ako England, lakini nimeambiwa kutoka huko Katondo Mama Shosho amekuwa akipigiwa simu nyingi sana, akiambiwa watu wengi ambao ni wanachama wa Jubilee wamefungiwa nje, na ni vizuri hata SG ambaye nagoja, mimi niko na matumaini nitaweza kuona SG leo. Hata SG tafadhali angalia, ndio tuache kukuwa na chama yetu iache kuwa na mvutano nyingi, wengine wanaona kama wameachwa nyuma. Ni vizuri kukuwe na information ya the people who will attend the NDC kwa sababu uzuri ni ati watu wengi sana wanataka kukuja hii NDC kwa sababu wamesamehea Uhuru Kenyatta ambao walidharau sana na wameona ni kweli Uhuru Kenyatta alikuwa anafanyia nchi yetu mambo mazuri.
Na sasa labda kwa wakazi wa Kariobangi watarajie nini baada ya mkutano wa leo?
Baada ya mkutano wa leo, watu wa Kariobangi watayarishe kura zao. Mimi nahakikisha nitakuja na certificate nyumbani, na mimi hata sina posta yenye nitaweka kwa barabara ati ya kuonesha sura yangu. Mimi nitakuwa na kitu ndogo kabisa, certificate ya Jubilee ya Gen Z Kimani Mithamo. Hiyo ndio itakuwa campaign trail yangu, na nitapatia kila mtu Aiguze, kwa sababu kuna wengi pale kwa ground hawajaiguza certificate hata ya mjumbe. Hii yangu ya kwanza ndio itakuwa ya kwanza kuguzwa kwa campaign.
Na ikitokea, maana hapa tunacheza na chances, ikitokea labda wakakunyima tiketi, utatafuta chama kingine ama utasimama kama mtu wa kujitegemea?
Kitu ya kwanza nataka kuambia, na hii ifikie hata watu wanachama wa Jubilee. Mimi ni die hard wa Jubilee. Mimi ni die hard. Kukue usiku ama mchana, sina haja ya kutoka Jubilee niende mahali pengine. Kukuje mlima ama mteremuko, nitapigana na mambo yote yenye takuja. Hata kama kutakuwa na wenye wataki tupate cheo kwa hii chama, tutaweza kufade until we see we have brought back Jubilee where it's supposed to be, a national party. Yes.
Nice. Sasa nataka uchukue nafasi hii uzungumze na wakazi wa Kariobangi North, wategemee nini Novemba baada ya uchaguzi?
Watu wa Kariobangi North, ndaanza na kuambia tena, mnachagua kijana ambaye ni shupavu, kijana ambaye haogopi kuteseka kwa sababu ya watu na haki za watu. Kitu ya kwanza nataka kuambia watu wa Kariobangi North, kuna mambo mengi ambayo hatuna vizuri. Kitu ya kwanza yenye napenda kuambia watu sana ni sewage. Sisi watu wa Kariobangi tuko at the lowest side of ya Nairobi, huko ndio sewage inaenda, na kuna sewage ya Mchina ambayo imewekwa kwa kona zote za Nairobi, lakini ambapo tunaona saa hii nyumba zote za Kariobangi hazijashikanishwa kwa ile sewage ya Mchina. Kwa hivyo mimi kitu ya kwanza naambia watu wa Kariobangi, nitaweza kushikanisha ile sewage, nyumba zote za Kariobangi zikuwe kwa sewage system ili tuweze kuondoa hii mambo ya flooding ya sewage. Kuna kitu ingine watu wa Kariobangi wanaumia sana, na hii ni kitu ambayo tunaweza pata suluhu, ni ile soko. Ile soko ya Kariobangi hatuna mahali pa kuwaste. Ukiangalia ile soko ya Kariobangi ni more so an organic market. Tunauza hizi matunda sana, lakini tunapata ile chakula ile ma organic zime pile up into a mountain. Mimi niko na suluhu ya kutengeneza compost manure using the black soldier fly. Kuna mnyama anaitwa black soldier fly ambaye ana fasten decomposition, na mi najua tukifanya hii wamama na vijana wataweza kuingia kwa ile mpango wa black soldier fly, na tutatengeneza fertilizer, wengine watapeleka kwa tunaweza fanya urban farming. Unajua saa hizi kuna shida ya kukula, so we can do urban farming. Tunaweza panda nyanya kidogo kwa balcony. Hizi mambo tunaweza wafunza ili hata siku moja ama mbili watu wa Kariobangi hawatanunua nyanya ama kitunguu. Kitu ya pili nasema ni kuna light industry. Kariobangi ward iko na kitu tunaita light industry. I think this is a very special economic zone even in the Nairobi County. So me myself nataka kuempower hii watu wa light industry kwa sababu watu wengi wa Kariobangi, hata wengi wa Nairobi, wanapata kazi pale light industry. So kenye mimi nitafanya ni ku techno inaitwa digitalize ama kuweka hii light industry ikuwe kwenye digitali, ili kama ni chain link ama hizi mashine ambazo zinatengenezwa pale zinaweza pata market hata nchi zingine za nje, zinaweza pata market hata country zingine za Asia, kwa sababu huko ndio the developing countries. Kwa sababu naonaga pale hata kuna watu wa Tanzania wanakujaga kuchukua mashini. Kwa hivyo mi naomba watu wa Kariobangi, mkinipea hii nafasi nitapigania. Imagine hata light industry ya Kariobangi, kuna siku kuna kujaga kuna kosa stima hata the whole day. Mi nashangaa how can electricity rationing be in a light industry where it is an industry where it is an economic zone. So kwa suluhu yangu nitafanya kitu ya waste to energy. Hizi takataka nyingi za plastic nini nini tunaweza transfer ama tukue hata na an incinerator. Incinerator huko kuna maengineer. Tukiwa na hii incinerator tunaweza kuwa tunachoma plastic and then this incinerator ikuwe self powered ambapo inaweza toa electricity. Kama hakuna stima hata mtu anaweza charge simu around hapo Kariobangi. Ndio watu wa Kariobangi light industry na ambao ni watu wa kufanya kazi waache kukua kwa giza saa zile kuna ration. Yeah.
Asante sana, si uwe na siku njema, si ndio?
Nimefurahi sana.
Asante.
Eh.
Haya.